Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na kiungo wa Plateau United afunguka kutua Yanga, wakati taarifa nyingine inahusiana na nyota sita Yanga kupigwa chini. Je, ni nyota gani au sita ambao wanatajwa kupigwa chini ndani ya kikosi cha Da Young Africans, na ni kiungo gani huyo mpya ambaye anatajwa kutua kunako ardhi ya Bongo? Niweze tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kukumbuka kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa zinaeleza ya kwamba kiungo fundi wa Plateau United ya nchini Nigeria Isa Ndala aliweza kukubali kutua Yanga endapo klabu hiyo itafuata taratibu zote za kumsajili katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo dirisha hilo linatarajiwa kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 na kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwakani. Taarifa hii inaeleza kwamba kiungo huyo ameongeza kwamba tayari ameshafanya mazungumzo na Yanga, anachosubiri ni kukamilisha mambo kadhaa kabla ya kuanza kuitumikia timu hiyo. Ndala alionekana kuvutia mashabiki wengi wa soka hapa nchini mara baada ya kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Simba uliofanyika wikendi iliyopita kunako uwanja wa Mkapa pale jijini Dar na kuweza kumalizika kwa suluhu. Kiungo huyo aliweza kuwavuruga vilivyo viungo wa Simba wakiongozwa na Jonas Mkude na kuonekana kulitawala eneo hilo, ingawa hakuisaidia timu yake kusonga mbele. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Isa Ndala alisema kwamba nimefanya mazungumzo na Yanga ambao wameonyesha nia ya kunihitaji kunisajili. Mimi nipo tayari kujiunga na Yanga iwapo watafuata taratibu zote za usajili, kwani mpira ni sehemu ya maisha yangu na kama wataleta dili zuri basi nitafanya nao kazi. Alimaliza kwa kusema hivyo kiungo huyo. Hapa anamzungumzia Ndala, ambapo wamesema kwamba yeye yupo tayari kutua Bongo iwapo kama klabu ya Young Africans watakuwa na nia ya wao kuweza kumsajili. Kuhusu mkataba wangu na Plateau, huu ni msimu wangu wa mwisho, hivyo wakati uliobaki naruhusiwa kufanya mazungumzo na timu yoyote ile juu ya usajili wangu, alimaliza kwa kusema hivyo. Sasa ni sisi mashabiki kusubiri kuona kwamba klabu ya Young Africans watafanya nini kwa kiungo huyu fundi ambaye anakipiga ndani ya Plateau United kutokea pale nchini Nigeria, anajulikana kwa jina la Isa Ndala. Tukiachana taarifa hii ambayo inahusiana na Isa Ndala, tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na nyota sita Yanga kuweza kupigwa chini, ambapo ikiwa ipo nafasi ya kwanza na pointi 34 baada ya kucheza mechi 14, inaelezwa kuwa nyota sita ndani ya Yanga watapigwa chini kwa msimu wa 2020 2021 kutokana na kushindwa kufiti kunako kikosi cha kwanza chini ya kocha mkuu Cedric Kaze. Nyota hao wamekuwa wakikosa namba kikosi cha kwanza kutokana na sababu mbalimbali, ambapo kocha huyo aliweka wazi kwamba wale ambao wanakaa benchi bado uwezo wao haujawa bora. Imekuwa imara kwenye safu ya ulinzi inayoundwa na mzawa Bakari Nondo wa Mnyeto na Lamine Moro, ikiwa imeweza kufunga mabao. Safu hiyo imeweza kufunga mabao matano kwenye mechi hizo 14 ambapo wameweza kucheza Yanga kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021, ambapo kwa siku ya kesho Jumamosi Disemba 12 Yanga itashuka uwanja wa Kambarage kusaka pointi 3 mbele ya Mwadui FC ambayo mwendo wake ni wa kusuasua kwa msimu wa 2020 2021 ikiwa nafasi ya 17 na pointi 10 kibindoni. Habari zimeeleza kuwa nyota hao ambao watatolewa kwa mkopo yupo Juma Mahazi, yupo Adeyum Saleh, yupo Waziri Junior, Paul Godfrey Boxer, yuko Saidi Juma Makapu pamoja na Abdalla Shaibu Ninja. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba kuna ripoti ambayo imeshaandaliwa na imewataja kabisa nyota hao ambao watatolewa kwa mkopo ili kupata changamoto mpya, hivyo ni swala la muda tu.
Kutimia. Iliweza kueleza taarifa hiyo. Kwa upande wa Cedric Kaze kuhusu masuala ya usajili, ameweka wazi kuwa kwa sasa hesabu zake ni kwenye pointi 3 kwanza, ndipo atafikiria kuhusu masuala hayo. Kumbuka Yanga wameweza kusalia na michezo mitatu kukamilisha raundi ya kwanza, ambapo mchezo unaofuata ni mchezo wa kesho dhidi ya Mwadui FC, na atabakisha michezo miwili kukamilisha ile ratiba ya raundi ya kwanza na kusubiria raundi ya pili, huku zikiwa zimeweza kusalia takribani siku kama 4 dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa rasmi. Basi yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu, nikwambia bye bye.